Mkuu wa Wizara Musalia Mudavadi amezihimiza taasisi ya elimu ya juu kutekeleza mikakati endelevu ili kuimarisha uwezo wao wa kukabiliana na changamoto.
We must encourage our students to use their skills and knowledge to address the challenges facing our society, to innovate solutions that benefit Kenyans, and to lead initiatives that drive sustainable development.
Kikundi cha El Shaddai Development and Empowerment katika kaunti ya Siaya kimependekeza serikali ipunguze bei ya sodo ili kuwasaidia kupatikana kwa sodo kwa wasiojiweza. Aidha, amesisitiza umuhimu wa uhamasisho kuhusu hedhi kwa wavulana ili kumaliza unyanyapaa na pia kutoa wito kwa wasichana kuzingatia usafi wa hedhi na kuepuka shinikizo la marika.
For us to have a strong future with the strong girls, then we should have them their self-esteem be boosted. But in this period of moment, their esteem is lowered. Some of them also drop out school because of not able to afford this. So in order for us to have a very
Kaunti ya Narok imependekeza zaidi ya sodo 620,000 kutoka katika serikali kuu ambazo zingegawiwa wasichana katika kaunti hiyo.
Jimbo dogo la Narok Kati kwa jumla tumepata sanitary towels 92 na 40 ambao nafikiri leo tunaanza kudistribute ama kuwagawanyia wale watoto wetu ambao wanafaidika na hiyo sanitary tiles. Na hiyo ni pongezi kabisa na ni mchango kubwa.
Wito wa kuvunja kimya na unyanyapaa kuhusu hedhi umetolewa katika kaunti ya Laikipia katika siku ya kuadhimisha usafi wa hedhi. Kwa mujibu wa Betty Wangui kutoka taasisi ya sera ya Pathway, upungufu wa sodo umekuwa changamoto kubwa kwa kina mama na wasichana, hasa katika maeneo yenye upungufu wa rasilimali, maeneo ambayo yaliathirika na mafuriko. Serikali imehimiza kusambaza sodo kwa wingi hasa kwa shule za wasichana.
Recently, many people were affected by the floods, and in these cases, most people don't remember that people need pads in this, or rather they need menstrual hygiene products. So yesterday we were in Liki where we gave some dignity packs to the community. We were